Wangu wa Jomvu kama kijana mwepesi Garang Mzee Fula Ngenge, nataka kuiombea serikali ya Kongo kuona ile election ambayo inaweza kufanyika iendelee kwa amani. Tunaona Tshisekedi kama rais anapigania, vile vile tuna huyu anaitwa nani huyu Fatshi, na vile vile Martin Fayulu na Martin Fayula na wale wengine ambao wanapigania katika election ya Kongo. Tunaona kuna Moise Katumbi ambaye wanapigania amani mpaka saizi tunaiona iko na iendelee, kwa sababu wao ni wana East Africa wenzetu. Nikiangalia katika Jomvu, nataka kuambia watu wa Jomvu shukurani, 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 shukurani.
Mara yako mno hapa mheshimiwa, ukimalizia.
Wamenichagua kwa mara tatu, awamu tatu kutoka 2013 mpaka leo, ni kumaanisha kuwa wameelewa ni kazi gani ambayo mimi nawafanyia. Kwa hivyo watu wa Jomvu, hakuna kikubwa zaidi ambacho naweza kuwapatia kando na maendeleo. Kwa hivyo huduma bora pale nitakapoweza, tutasaidiana pamoja ili kuona kwa watu wa Jomvu tumeweza kuwasaidia. Pia tujiulize kama Mwalimu Nyerere alivyosema, twatoka wapi, tuko wapi na tutaka twende wapi? Pale tulipotoka tulikuwa hatuna hata ofisi za huduma, leo tuko nazo. Kuna sehemu ulikuwa hakuna mashule, leo tuko na mashule. Kuna sehemu ulikuwa hakuna mabarabara, leo tuko na barabara. Tusisahau constituency hii ni mpya ambao tuliiunda kutoka 2013, lakini la zaidi twashukuru kuwa mambo tunayoyafanya, mfano kama michezo hii inayoendelea, watu wengine wanaanza pia baada ya sisi kwanza.
Asante.
Nashukuru nikiangalia rafiki yangu Mvita Machele, na yeye pia anaanza yake, namuombea na nitakwenda na yeye pia atakuja hapa fainali kwa sababu ni kijana mwepesi pia yeye. Alafu vile vile na sehemu nyingine kuona kwa tutawashughulisha watu wa Jomvu. Nataka kuambia fainali hizi zikisha, tutakuwa na Jomvu Cultural Festival. Tukimaliza hapo tutakuwa na annual boat racing competition. Kwa hivyo hizo tutaendelea nazo.
Tutakuja huko mheshimiwa, tutakuja huko lakini asante sana mwelekezi wetu kutoka Nairobi. Ananiambia, Rashid, huyo mheshimiwa ukimwacha tutakesha. Huyu ni rafiki yangu. Mtazamaji, ikiwa hivi sasa ni saa 2 kamili.